Kampuni iwatengenezee utaratibu mzuri. Kama ulikuwa na eka 1, eka 2, eka 3, tutaangalia the cost ambazo zimeingia, zitransform tuzifanye kuwa share, alafu benefit kila mwaka kutokana na kile ulichokuwa umekiinvest. Kampuni
Oh, it went to zero! Yo!
How are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo nataka niwape pole kwa wale watu wote ambao walikuwa wamewekeza kwenye kampuni ya Jatu PLC. Mpaka sasa hivi wametoa taarifa yao. Hii ilikuwa ni jana tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini hapa inasema uongozi wa Jatu PLC una taarifa watu wote kwa kampuni hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambao ni leo. Sawa, huduma za ofisi zote zilizokuwa zinatolewa katika ofisi ya makao makuu katika jengo la PSSSF House zitasitishwa ili kutoa nafasi kwa kampuni kuhamia katika ofisi mpya ambayo ni nje ya jengo hilo. Haijulikani ni ofisi gani. Kwa sasa mawasiliano yote ya kampuni yatafanyika kwa maandishi ya email hii hapa info@jatu.co.tz au kupitia sanduku letu la posta ambalo ni 42155 Dar es Salaam hadi pale tutakapowatangazia ofisi zetu mpya zitakapofunguliwa tena. Jatu, jenga afya, tokomeza maskini. Kwa hiyo imetolewa na idara yao wanaita ya idara ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Amesaini hapa Mr. Moses Loko William, afisa habari na mawasiliano wa Jatu Dar es Salaam, tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo hii inaonyesha uhalisia. Kwanza mpaka saa hizi ofisi zote zimefungwa za Jatu. Kwa hiyo hii ni makao makuu yao, maana yake hapo mchezo umeisha. Kwa wale wote ambao walikuwa wamewekeza kwenye Jatu, jua kabisa kwamba kampuni imeshafilisika. Na nilishaelezea hii, nilishaelezea kwenye video ambazo nimezitoa kwenye YouTube kwamba tena ni toka tarehe 25 ile ya mwezi wa 6 ambao ndio walifanya mkutano wao. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo lilifanya wawekezaji wa Jatu katika ule mkutano wao ni kukubali wao kupewa zile hisa. Sijajua hilo wazo lilikuwa ni la mwenyekiti au lilikuwa wazo la wanachama au wenyewe waliafikiana. Kinachotokea ni hivi. Kabla ya hivi wanachama kama wanachama wao walikuwa ni wadai, yani wanadai tu kawaida, walikuwa hawadai zaidi ya hapo, yani walikuwa wanadai kawaida. Kwa walikuwa kama wadai wengine. Kwa walivyowaconvince kuwapa hisa, kinachotokea hawawi tena wadai, wanabadilika, wanakuwa wawekezaji. Kwa hiyo hapa atakachofanya, yani hatua inayofuata baada ya hapa, atafile for bankruptcy. Hapa ofisi zote zishafungwa, hakuna huduma tena. Hata hizo namba za simu hazitopatikana. Atafile for bankruptcy, ataomba bankruptcy maana yake ni kampuni ina declare bankruptcy, inamaanisha inasema kwamba tumefilisika. Kwa hiyo atatafutwa mfilisi, atakachofanya ataanza kuuza zile mali za kampuni, na kikubwa zaidi watakaoanza kulipwa kisheria, watakaoanza kulipwa ni wadai. Kwa hiyo nyinyi wote ambao mliokubali kupewa zile hisa, ndio maana nikasema sijajua hilo idea ilikuwa ni ya yeye mwenyewe alikuja nayo mkakubaliana naye au ilikuwa ni yote mmekubaliana. Kwa hiyo nyinyi mlivyokubali tu kupewa zile hisa, maana yake hapo ndo mchezo umeisha. Yeye atafile for bankruptcy, kampuni itakuwa imefilisika kwa ujumla. In short ni Ponzi scheme, sio kampuni, ni Ponzi scheme. Kwa hiyo itafilisika kwa ujumla. Kama imefilisika kwa ujumla kisheria, yeye ana haki kisheria ya kufile for bankruptcy kwamba mimi nimefilisika, watakuanza kulipwa nani? Wanaanza kulipwa kwenye ufilisi wa kampuni, wanakuwa ni wadai. Kwa nyinyi wote ambao mmepewa hizo nani zenu, mnakuwa sio wadai tena. Mliopewa hisa mnakuwa sio wadai tena, mnakuwa wawekezaji. Kwa hiyo kama mkiwa wawekezaji, maana yake kama kampuni ikipata hasara na wawekezaji nao wanapata hasara. Maana yake wanakuwa ni watu wa mwisho kulipwa. As long as I know, kampuni ile hamna liquidity pale. Walikuwa wanachukua tu hela za watu wanakula, wanagawana. Hakuna kitu pale. Kwa hiyo it's a shame, yani inauma sana kwa watu wote. Yani na feel sorry for them, yani all of them, yani na poleni sana. Lakini nilishasema hiki kitu na nimerudia tena na tena na tena kwamba hapo hamna kitu kinachoendelea. As long as ninavyojua mimi lakini bado kuna watu bado wanataka kuwekeza huko. Kama leo kulikuwa na nani fulani nilikuwa naangalia, kuna mtu anaomba ajue jinsi gani ya kununua. Kwa nini? Kwa sababu matangazo yao bado yanarushwa na watu wengine hawajui hizi taarifa. Kwa hiyo jamani, hebu jaribuni kupeana taarifa. Wale wote ambao ukiachana na hao wawekezaji, ukiachana na hao wakulima wawekezaji, mtu wote aliyekuwa na hisa za Jatu hauze. Kama hujauza, kitakachotokea, kwanza yeye mwenyewe amesema atawapa hisa wale hao wadai. Kwa maana yake hapo ashapiga changala macho tayari. Kipewa zile hisa, yeye kama anazo hisa nyingi, kama kuna hela kwenye soko, atakachofanya ataenda kuuza hisa zake zote sokoni.
Ukiuza price itashuka, itatoka saizi, manake wiki iliyopita ilikuwa 340, itashuka mpaka 320, saizi ipo 320, itashuka, yani itashuka mpaka itaenda zero kabisa, na ni 0.00 huko masenti ya hatari hatari. Ndio kitakachokuja kutokea. Na kitakachofuata baada ya hapa, lazima soko la hisa la Dar es Salaam wataidelist, lazima CMSA nao wataidelist. Kwa hiyo guys, wale wote mliowekeza kwenye hisa, wote ambao mna hold hisa za Jatu, uzeni haraka. Kama una ndugu yako ana hisa za Jatu, auze haraka. Kitakachofuata ni kilio kwenu. Kitakachofuata ni kilio na kusaga meno. Huyu jamaa ameshawatapeli tayari, basi tena. Na kama hivyo ndio umeshakubali kuchukua zile hisa, mmeshakubali kuchukua hisa na hampo tena kwenye ile legality ya kudai kama wadai wengine. Yaani kama benki itakavyomdai, maana yake akifile for bankruptcy, mabenki wataanza kulipwa, maana yake nyinyi ndio ibidi muanze kulipwa. Kwa kama mmekubali kuchukua hisa, that's over mzee. Yaani ndio hivyo, imeshaisha hiyo. Poleni sana. Na hii ndo nani yao, taarifa yao ya leo, wamefunga hizo ofisi. Ofisi zishafungwa tena, maana yake hapo hamna kitu. Yaani ndo tayari tena ashapiga hela, yani ndo hakuna tena kitu yani. Na wale wote ambao wananunua hisa, wale wote ambao wanaendelea kuweka, this is a Ponzi scheme mzee. Ponzi scheme imecollapse kwa sababu gani? Hakuna watu wapya. Watu wapya wakiwa hakuna, hawezi kulipa hata hiyo pango, hawezi kulipa wafanyakazi, hawezi kulipa mtu yoyote. Kwa hiyo guys, poleni sana, na wale wote ambao wenye ndugu ambao wamewekeza na wana hisa, waambie wauze hisa zao mapema kabla hawajalia.